Hewani. Nakumbuka kupitia kwenye social media zetu za Chomoza siku ya jana uliweza kuona tangazo la mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel MC Pilipili anazindua huduma yake kwa mara ya kwanza kwenye hoteli kubwa pale KBS. Niko naye hapa Pilipili, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Najua leo ratiba yako tight.
Ni kweli iko tight.
Kila mahali unakuitwa.
Yaani iko tight mno.
Uko tight kwa mno.
Kabisa kabisa.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Na niende tu kwa haraka haraka. Nini hasa shabaha yako ya kwenda kufungua huduma?
Okay, shabaha hasa ya kufungua huduma ni kutengeneza watu au kufanya Mungu aweze kutengeneza watu especially ambao wanafuata upendo ama wanaujua upendo. Na Yesu Kristo mwenyewe hata wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Na sehemu nyingine tena kwenye Yohana 15 akasema watu watawajua ninyi kama ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo najaribu kusisitiza kuhusiana na upendo wa Kristo kwa watu, lakini pia na watu wenyewe kuhusu kupendana na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hivyo kwenye huduma hizi ambazo nimekuwa nazifanya za hapa na pale kwenye kusaidia watu wasiojiweza, watu ambao wapo kwenye mazingira magumu, na watu wengi wamejitokeza na wamefanya hivyo, na kunapomsaidia mtu asiyejiweza ni kazi ya Mungu, lakini pia kuweza kuzijua watu wote ambao wana vitu fulani ambavyo wanavitaka au na vitu fulani ambavyo wanaona hawafikii, ya kwamba upendo wa Mungu una nguvu ya kumbadilisha hata mtu mbaya akawa mtu mwema. Na upendo wa Mungu ulimbadilisha Paulo ambaye alikuwa Sauli mwanzoni alikuwa muuaji, alikuwa mtu ambaye ni mgomvi, lakini Mungu alimbadilisha kumpeleka kwenye sehemu nzuri kwa sababu ya upendo. Na hata kwenye Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo upendo ndio mwanzo wa yote. Lakini pia hata kwenye zile amri ambazo tunazo hizi zile amri 10, hii amri ya upendo ukiifuata hiyo ina meza zingine zote zile, usiue, usizini, usiheshimu baba yako na mama yako, si nini. Lakini Biblia inasema amri mpya nawapa, kwamba zilikuwepo zile za kipindi kile za Musa, lakini Yesu Kristo amri aliyotuachia ni upendo. Na ndio maana tunataka tutengeneze sasa upendo na watu ambao wamependana na watu ambao wanaweza kuonyesha upendo ndani ya Mungu.
Hongera katika hilo, lakini mimi nichukue nafasi ya kusimama kwa maswala ya watazamaji.
Sawa.
Pilipili, ulianza comedy, kutoka comedy tukaona umeingia kwenye nafasi ya UMC na ukajiita MC wa taifa.
MC wa taifa, yeah.
Baada ya hapo tukaona unasaidia watu maelfu kwa maelfu.
Ni kweli. Yeah.
Umepambana sana, umesaidia. Nikaona hata baadhi ya watu celebrity wakaandika kazi unaofanya ni Mungu akubariki sana, ni kazi ngumu ya kujitoa kumsaidia mtu ambaye hana uwezo.
Amen. Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Unadhani hiyo ndio imepelekea mpaka kufungua kanisa? Hilo la kwanza. Lakini wengine wanasema ni kama umekwenda kupiga hela. Hebu tuthibitishie katika hili.
Hapana, mimi nafikiri, mimi sijui kuhusu uchungaji kama unapiga hela au utumishi kama unapiga hela, mimi sijui. Sijawahi kufanya toka nizaliwe, lakini mimi ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, nimekuwa nasimama nafundisha na hubiri. Na moja hata kati ya watoto wangu wa kiroho, mimi na watu ambao nawafundisha ni pamoja na hata huyu DJ Sam. DJ Sam nimemfundisha kwa mtoto.
Yeah. Huyu wa GT.
Wewe wa GT. Nimemfundisha tu kwa mtoto. Kwa hiyo sijui kwenye nani ya kupiga hela, lakini nina wito ndani yangu wa kufanya kazi ya Mungu. Kusimama na kuhubiri na kutangaza ufalme wa Mungu. Na ndio maana mimi ufalme wangu ni kama tayari upo. Mimi hata juzi nilikuwa MC Muheza huko, watu wananijua, watu wananijua, lakini nataka kumtangaza Kristo na kumtangaza Mungu mwenyewe. Mimi kwenye kufanya kazi hii na kuacha na kufanya kazi hii na kuacha na kufanya kazi hii na kuacha na kufanya kazi hii na kuacha, ni kama Daudi tu ambaye alikuwa mchungaji wa kondoo akaacha, kwa mwanamuziki anaye akaacha, akaja akampiga Goliati akaacha, akaja kuwa mwanajeshi akaacha, na baadaye amekuja kuwa mfalme. Kwa hivyo Mungu anapokupa nafasi ya kuwepo, kuna vitu ambavyo anaviachilia ndani yako ambavyo vinakuwa kama kusudi, anakupitisha kila sehemu kwa makusudi. Yaani ni kama unaanzia Chalinze, unatoka unaenda Morogoro, unatoka unaenda wapi, lakini unajua kabisa mimi ninapoenda ni Dodoma. Na hata mimi mwenyewe nilipokuwa ninapita ambako kwenye maarufu ambako kwenda kwenye kila sehemu ninachoenda, najua kwamba Mungu kuna sehemu ananipeleka. Vitu vingi ambavyo ninavifanya sasa ni vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya zamani. Yaani kama kusaidia watu, kujitoa Kwa wagonjwa, kujitoa kwa watu. Nilikuwa nafanya hivyo kabla ya Instagram, kabla ya Facebook, nilikuwa nafanya hivyo toka mwaka 2003, na nilieleza wazi moja kati ya mambo mawili makubwa ambayo yalinisukuma ni pamoja na usia wa mama siku ya harusi yangu. Aliimba wimbo wa Mathayo, alisimama akasema naimba wimbo kuhusu Mathayo 25 ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili. Akasema na mimi leo ninakuimbia wimbo huo wa enendeni ulimwenguni mwote. Akauimba, alipomaliza akasema na mimi ninakuagiza mwanangu, Mungu atakapokugusa nenda ukafanye kazi ya Bwana. Hiyo ilikuwa ni miaka miwili imepita. Lakini alipofariki nilikuta ameniandikia barua ambayo alinisisitiza mambo mawili. La kwanza aliniomba kuendelea kusaidia watu, na alinikumbusha mwaka 2003 ulikuwa unaenda hospitali ya General, unaombea wagonjwa, na nilikuwa nafanya hivyo kwa mwaka mzima hospitali ya Dodoma. Kipindi hicho sijui nitakuwa maarufu, sijui nitakuja kuwa nani. Lakini pia nilimpeleka kwenda kusaidia watoto yatima, kwenda kuna watoto wengine wa albino nilikuwa nawasomesha na vitu vingine vingi. Akaniambia hivyo, na ndio maana niliposoma juzi kuhusu habari ya wanafunzi waamini wachungaji walivyoambiwa habari za Yesu Kristo, ni mtu wa aina gani, ni mtu wa hivyo, walipoenda kumuona pale alipokuwa amelala, alipokuwa amezaliwa, Biblia inasema Mariamu akayaweka yale yote moyoni mwake. Na mama yangu anaitwa Mariamu. Na nikajua mama kama amesema haya, mama aliyaweka moyoni mwake mambo ambayo mimi nilikuwa na pengine yeye ameona. Kwa hivyo nilianza kufanyia kazi pamoja na maagizo ya Mungu, lakini maelekezo ya mama yangu kwamba bwana, fanya hichi unaweza kwenda mbali, kufanya hichi unaweza kwenda mbali. Na nilijenga ile picha kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ananikuza kuelekea katika neema. Na mimi nimeokoka toka mwaka 1994 kule Dodoma, na nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu wa maisha yangu, na watu wameniona nikiwa maarufu na nikisimama, lakini nimezunguka kwenye hizi zinaitwa UKWATA, umoja wa wanafunzi wa Tanzania kwenye sekondari, na kuhubiri sana. Na ndio maana nikwambia moja kati ya mtu ambaye nilikuwa naenda naye sana katika hizo injili ni pamoja na disciple Godfrey UG.
G.
G kipindi hicho anaimba this is my year, I told you so, ana rap. Tunaenda yuko na Kingu, tunaenda kuhubiri kwa vijana back then. Unaelewa? Yaani kipindi hicho sijui nitakuja kuwa MC, sijui nitakuja kuwa nani. Yaani tunaenda tunahubiri. So hichi ni kitu ambacho I was there, lakini pengine hata wanaokuhusisha na kuondoka kwa mama, pengine unajua Mungu anaweza kukupitisha wakati mwingine akakuwekea kitu kigumu ili kukutoe na kukupeleka katika level fulani. Na ndio maana sasa hivi nimeona wakati umefika, nimeona muda umefika, nimeona huu ni wakati wa Bwana, na wakati wa Bwana ndio wakati sahihi na ndio kipindi kizuri cha mimi kusimama na kuhubiri Injili.
Tukiwa tunamalizia haraka haraka hapa, tutapata muda mimi na wewe kukaa mezani na tufanye exclusive nzuri kabisa mimi na wewe, kwa sababu na mengi ya kukuuliza.
Naam. Yeah,
Tukimalizia leo, uzinduzi utafanyika wapi kwa Mtanzania ambaye anatutazama kwenye TV hapa, natamani kushiriki katika uzinduzi wako? Nani atakuwepo siku hii ya leo, lakini shughuli itaanza saa ngapi?
Asante sana. Kwanza shughuli itaanza saa 7 mchana. Tumesema itaanza saa 7 mchana, watu waende kwenye ibada zao kama hivi, afu akitoka wasa unaweza kutujoin pale, lakini itakuwa pale KBS Hotel. KBS Hotel ipo Bamaga, kama ukifika Mwenge ITV kituo kinachofuata Bamaga, au kama unatokea Makumbusho basi Science kituo kinachofuata Bamaga. Ukitoka pale Bamaga ambapo ni karibu na taasisi ya elimu, ni karibu na ustawi wa jamii, utaiona hoteli ya KBS pale. Na moja kati ya watu ambao watakuwepo ni pamoja na watu ambao nimetoka nao mbali sana sana, akiwemo dada yangu Rose Muhando.
Sawa.
Rose Muhando atakuwepo pale, Anicet Butati ila wataulizana atakuwepo pale, Ambwene Mwasongwe atakuwepo pale, lakini Askofu Masanja Mkandamizaji pia atakuwepo pale, atakuwepo MC Luvanda na Steve Wambura na marafiki zangu wengi na waimbaji wengi, lakini kwaya pia ikiwemo Betheli, kwaya Betheli pia watakuwepo pale na watumishi wa Mungu wengine wengi sana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na hii itakuwa si tu kama tamasha, lakini maombezi, watu wenye shida, watu waliokata tamaa, lakini pia neno litahubiriwa. Kwa hivyo watu watakuja kuona sasa nikiwa na neno la Mungu, nikiwa nafungua Biblia na jinsi ambavyo Roho wa Bwana amenijaza kuweza kuongea. Na ndiyo maana mtu yoyote ambaye anaangalia show hii na yupo Dar es Salaam ajue huu ni ujumbe ni wa kwake, na lipo jambo na Liko neno ambalo Mungu anakwenda kusema naye. Na unajua vitu vingi ambavyo vinaweza vikambadilisha binadamu ni maneno, na Biblia inasema ya kwamba maneno yana uwezo wa kuumba. Na maneno hapo mwanzoni, kabla sasa hivi hatujayatumia kama means of communication kwenye kuongea, maneno yalikuwa ni kama matofali, yalikuwa ni means of construction, yalikuwa yanajenga, yani alikuwa anasema na iwe na iwe, bahari inakuwa. Na leo neno la Bwana litamjenga huyu mtu ambaye anatutizama, huyu mtu ambaye anatuangalia. Lipo neno la Bwana kuhusu 2022, huo ni mwaka wa kuinuliwa kwake, huo ni mwaka wa yeye kupata kibali, na ndio maana siku ya leo niko na neema kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba kila anayefika pale hatoondoka kama alivyokuja.
Mimi nakushukuru sana Pilipili.
Bwana, asante sana.
Nitatafuta muda kama ambavyo nimesema tuweze kuzungumza mimi na wewe.
Yes, kabisa.
Mungu akubariki, asante sana kwa kufika hapa.
Amen.
Najua kuna mengi ya kuzungumza, lakini najua nakimbia sehemu nyingine.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru, niseme tu karibu sana.
Bwana, asante sana kaka. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Amina.